Yako sasa.
Mambo gani?
Si ndio kale.
Mambo gani?
Unasema wewe haumpakii Al Hilal.
Ah, bosa.
Mtampakia Masizi mdake bado.
Sio makeup.
Time bado muda.
Muda mbaki mchache kwenda kushuka kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Muda mchache.
Tuambie mchezo huu kwako utakuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mchezo wa kawaida tu, yaani kama wa kawaida, kama unavyofunga mpinzani wako Simba.
Kawaida.
Yaani Al Hilal kama Simba tu, kawaida tu, mchezo wa kawaida. Yaani tunaona mchezo yani au tutishi wala tupi pressure na yote. Yaani tuko safi kabisa mashabiki wa Yanga, na ndio maana unavyotuona tumejazana, tuko watu wengi. Hakuna mshabiki aina yote wa Yanga kabla baada ya kumfunga Zahalani tukasema lazima tutakutana na Al Hilal. Kwa hiyo tukutana na Al Hilal kwamba hatuna pressure aina yote mpaka muda unavyotuona. Na ndio maana hata kwenye ligi tunacheza hatuna pressure. Umeona bwana? Mpaka tumefikia kwenye hatua hii ya kukutana na Al Hilal hatuna pressure aina yote. Na hakuna mshabiki yoyote ambaye mwenye pressure wala ofa aina yote. Sababu nia tunaye, mazumuni tunaye kutokana na uhaba wa kikosi ambacho tulichokuwa nacho msimu huu 22 kuelekea 23. Kwa ndio maana tunajibabafai, tunajiridhisha, na ndio maana unakuta mashabiki wamejazana wengi, wapo wengi unavyoona. Na unavyoona jinsi unavyoona mashabiki wanavyokipiga namna hii, ina maana mpaka mule uwanjani tunapoingia ndani ya dimba la kwa Mkapa.
Vibe limeanzia nje, huko ndani tutegemee nini?
Mimi nasema swali imeanzia hapa nje. Tangia tulipotoka nyumbani kwetu kwa wake zetu na kwa familia zetu, vibe limeanzia nyumbani tangia wiki iliyopita. Kwa hiyo ndio maana unaona tuko kwenye dimba la kwa Mkapa nje hapa, bado tunaendeleza vibe. Kwa hiyo hii inamaanisha, inaonyesha ishara kwamba Mwarabu lazima akatalie, afe Masai afe Mang'ati.
Hata Masai iwe jua.
Afe Mang'ati, iwe jua iwe mvua, lazima Al Hilal aka Punda lazima tumsilimishe katika dimba la Mkapa.
Nyie Yanga nyie.
Yani
Hivi likitokea jambo lingine tofauti Maki, itakuwaje?
hakuna tofauti yote. Kwanza swala tofauti toa. Umeelewa? Yanga muda wote na kusearch switch, utatoa utoi. Utatoa utoi. Yani nakuja unatoa utoi. Mwenyewe unasema basi mimi natoa nakupa haya magoli unahitaji.
Kati muda wote hapa tu.
Muda wote tunakusearch. Tukwambia unatoa utoi, mwenyewe unasema asante natoa. Yani kama tulivyomfanya KFC kwenye ngao ya jamii, tunaomba utatoa utoi, mwenyewe akasema natoa, mwenyewe kati ya magoli. Mwenyewe ametia magoli, amesema ba mimi sikuwezi. Kondo kipiga batu cha kachempa Al Hilal na atoki bila goli 4 katika dimba la kwa Mkapa. Unaona ile milingoti? Kuna mlingoti wa kwanza huku, wa pili huku na kwingine huku huku, ndio magoli manne ambayo anapopigwa leo Al Hilal. Yaani atake asitake.
Benge leo kazi anayo.
Yule atake asitake, alafu ni kwa besi moja. Yule yani yule sio Mwarabu. Yule Mwarabu.
Nani yule?
Tunafanya hivi.
Umesikia yule mdengereko tu.
Tunafanya hivi.
Mdengereko tena.
Yule mdengereko. Msalamu tu yule. Yule msalamu tu wa kawaida tu, hatutishi, mdengereko tu wa kawaida. Ingawa nimesema msalamu ni mimi, sorry. Yule mdengereko wa kawaida tu, hatutishi, si chochote, si vyovyote. Hatutishi Ibenge wala hatutishi nani. Kwanza Ibenge hachezi. Yeye anaelekeza tufanye hivi, fanya hivi. Unaelekeza mbinu ulishaishiwa tayari. Unafanyaje kinachobaki?
Yule
Yanga wanaingia tu muda wote, saa yote tunapapasa, tunataji, tunafuita kazi.
Mnajiamini sana, mbali na kuwa na kikosi bora. Nini hasa siri nyingine?
Ubora na jamii kutokana na kikosi changu kiko kipana, kikosi kizuri. Kikosi Nadiala, Shabani Juma, Lomalisa,
ndio yule yule.
Dickson Job, Mwamnyeto, Bangala,
Ndio yule yule. Ndio yule yule.
Nakubalisha huyo asema ndio yule
Bernard Morrison, Aucho Alidi, sijui na kina Fei
Ndio yule yule. Ndio yule yule, hakuna mwingine. Ndio yule yule.
na mzee wa kazi. Leo anapiga tena tiki.
mzee wa mpira ya kafu.
Na Aziz Ki, na Morocco Jesus. Unatokaje na unaanzaje kutoka Mwarabu? Muda wote unaemea, alafu mechi yenyewe saa 10. Wale kutoa wote muda wote wanadai maji.
Muda wote
Muda wote wanadai maji wanywe wakoze kwao.
kuna
Yanga hii soma si hii Yanga hatari.
Kama hiyo kama hii.
Wale ngamia bwana.
Hii Yanga yani utake usitake.
Sisi ni ngamia, sisi wa Somali ni ngamia.
Maji utaomba.
Unasikia? Huyu anasema anadanganya kabisa. Sisi wa Somali ni ngamia.
kwa muda wote maji.
Sisi hatunywi maji. Sisi tunakaa kwenye jangwa hatunywi maji. Yaani inatakiwa mwanzo
Ya kweli hayo.
Au anakunywa maji tu. Huyu atakunywa maji.
hatutaki maji.
Mimi nawaambia Yanga hatuwezi kuomba maji.
Umesikia ngamia? Ngamia anaweza kuishi siku 100 bila kunywa maji.
Sisi tumezoea jua kali. Wao hawezi. Mwarabu kazoea vitu vya mlegezo mlegezo.
Kwa hili nyomi la watu hapa, unaamini kuna mwana Yanga yote amebaki nyumbani kwa Dar es Salaam hii?
Amina hakika asilimia hakuna mtu yote alobaki. Hamna. Kwa sababu hapa napoongea mimi na wewe uwanja tayari ushajazana watu.
Hapana. Dada hawa wengi mabintilie.
Hapo wengine hao wanakuja nyuma wajitahidi waje haraka haraka ili wasije kaja kuangalia kwenye dimba La uwanja wa Uhuru au wakaenda kuangalia kwa wanajeshi kule.
Sikia.
Kwa hiyo wajiandae, wawe haraka sana iwezekanavyo, muda unazidi kwenda. Safari ya kwenda kumpeleka mtu kwenye milele, twampeleka milele kule kwao makaburini, twampeleka milele alilali.
Hata na kuzika.
Hamsafirishi, mnazika hapa hapa.
Tunamzika hapa hapa hapa, tunamaliza shughuli hapa, tunazika kule kwao, tunaenda kuanua matanga.
Shukrani sana.
Mtoto mdogo Mayele tuisinda
Leo hivi hamna.
Marisani kisinda, wanatokaje Al Hilal, wanatokaje kwa Mkapa? Toto mdogo wake ni pioyo, toto mdogo wake ni pioyo. Ile michezo anaoicheza Al Hilal, Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo. Pila biliani atoki, atatoki yule.
Shukrani sana.
Namba 4.